The playlist.
Water, kufanya hivyo, kuchange your sound, kitu gani ambacho uliona uje na hiyo charanga hapo mwishoni and stuff like that?
Ya, nilikuwa nafikiria kwa sababu wimbo tumeufanya muda mrefu, ni kama almost miaka 2.5 wimbo upo tu, na pale alipoamua kwamba huu unatoka, mi pia nikaomba nafasi kwa sababu yeye mwenzangu amesharidhika, kashaingiza, na mimi sikio, kwa sababu nimesikiliza siku nyingi, ngoja nifanye review kidogo.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo nimeona kama kuna kitu naweza nikakifanya, ingawa yeye ameshamaliza vocals na mixing nilikuwa nishamaliza. Kwa hiyo katika kuusikiliza, afu ulikuwa wimbo mfupi sana, afu mimi nachokifahamu kwa mashabiki wa Kiba wanapenda kucheza, hasa wanapoona sisi tumekutana katika kufanya kazi.
Mhm.
Sasa kingine najua wote unaweza ukachezeka, lakini basi tu change basi style ya kucheza. Ndio nikafikiria kufanya kitu kama kile. Na mwanzo Kiba alistuka kwamba bwana itakuwaje hii? Mbona hii si nani rabamba hii? Hilo aliniuliza, lakini sifanyagi vitu kwa kukurupuka.
Yeah.
Ya, nilikuwa huwa nafuatilia sana muziki, nafuatilia kanuni, nafahamu kabisa kwamba ile rabamba tayari imeshakaa katika levels za rhythm.
Mhm.
Rhythm manake mtu anaweza akaiimba
Akaitumia.
Kaimba yoyote yani.
akaitumia, na ni kushow appreciation kwa yule ambaye ni founder wa idea.
Eh. Kwa hiyo kuna maana kulikuwa
Kwa hiyo nikamwambia wewe kuwa comfortable, imba tu. Kama ongeza pige. Mimi basi acha nipige vinanda viimbe kabisa. Parara pampa. Kama yeye atakuimba, wewe imba hiyo Despacito yako, mimi niimbe kwa kupiga brass, yes.
Kwa vinanda. Okay.
Kwa ndo nilichokifanya na wazo akalielewa pale pale. Nikamwambia twende. Hicho ndio audition niliyofanya, lakini nashukuru mapokeo yake sasa.
Okay.
Yaani mimi nikipita pita huku watu wanasogeza kule, hata hizi clip wanazotuma watu kwenye Instagram na nini, kisehemu kile watu wanafurahia, wana nani, alafu na ni kitu ambacho kimefanya in addition to hakikuwepo katika wazo. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni tumefanikiwa,
Okay.
Yeah.
yani hatukupoteza muda kwenye kile ambacho tumekiongeza.
Ni ushindi. Okay.
Yeah.
Mara nyingi Water, haufanyi kazi na wasanii wengi sana Bongo. Unafanya kazi na wasanii wachache sana. Na ukija ukitoa ngoma zako zinakuwa ngoma kali na nini na nini na nini. Na Combination Sound imekuwa ikiendelea kufanya kazi kama kawa. Kwa nini unakuwa haupendi kuingia studio kutoa mikono mingi labda na wasanii wengi sana? Kama siku hizi every now and then ngoma zinatoka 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 zinatoka. Kwa nini inakuwa inakaa muda then Water anakuja anatoa kitu?
Mimi sio kama sifanyi nyimbo nyingi. Nafanya nyimbo nyingi ila sifanyi bure.
Mhm.
Na charge.
Ndio maana basi hazisikiki sana.
Pengine inawezekana, umeona kuna wengine bado hawawezi ku afford bei labda, na siwatishi, lakini mimi nafikiri ni right place kwa sababu na take time kutumikia pesa ambayo mtu amenipa.
Yeah.
Mm.
Umeona, mpaka naona kwamba hapa nisije nikaonekana nimekula pesa ya mtu bure. Kama Kiba amenilipa, why not? Nisitumie muda mwingi. Umeona hata napata mawazo ya kurudia wimbo niongeze. Mimi singesema nishapiga hela yake tu basi inatosha.
Barida. Eh.
Kwa hiyo hilo moja, lakini pia wengi nimefanya nao kazi, inawezekana sio time yao kuachia.
Mhm.
Kwa kama sasa hivi nahisi kuna ngoma zinaendelea kutoka huko.
Mhm.
Kama hapa nimeona tena kwenye nani simu yangu Baisa kaachia tena ngoma nini. Kwa hiyo nafikiri watu wana time zao za kuachia, kwa sababu mimi
Ambayo na Baisa umefanya wewe pia.
nimefanya mimi na nimepiga chorus pale.
Eh. Yes, yes.
Kwa hiyo unaona sasa mfululizo kama huo, na si wa manager wa wasanii, ni wasanii wanakuja kama wateja tu, wana ratiba zao za uachiaji.
Mm. Mm. Unafanya wewe
Siwezi kuambia sasa nimeshamaliza na upeleka, hapana.
Mhm. Mm.
Kwa huo ndio mfumo ambao unaofanya mimi.
Mm.
Yaani nafanya nyimbo nyingi, lakini pia sifanyi nyimbo nyingi kwa maana ili niwe na rekodi nyingi hewani.
Okay, kufanya kazi na ALIKIBA. ALIKIBA zamani alikuwa anafanya kazi na KGT, G Records and stuff like that. We baadaye ukaanza kufanya naye kazi kwenye Dushelele na nini, way way back. Utofauti gani ambao unaupata kufanya kazi na ALIKIBA?
Lakini kwanza Kiba kabla hata Dushelele tunafahamiana.
Mhm.
Enzi hiyo wakati mimi nimetambulishwa Kiba, nimemkuta Kiba na Duli yani. Umeona bwana?
Mhm.
Tena wakati huo mimi na studio Morogoro.
Okay.
Kiba hapo kama alivyosema alikuwa anapenda tu kuimba, afu watu hawajaelewa na kitu gani.
Mhm.
Na walikuwa kama wanamtumia kama kumuonyesha tu. Bwana hebu imba, alikuwa anapanda kwenye gari juu pale.
Kwenye gari. Yeah. Yeah.
Oya njoeni njoeni kwenye gari zile za PA.
Zinachangwa changwa sana.
Simama hapo, hebu aimbie. Basi ndo Kiba anaimba. Na siku hiyo nilimuona
Yaani na nikitoa vocal, yani nikitoa vocal inatoka kweli.
Za moto.
watu wanapiga makofi kweli. Kwa hiyo
Za moto.
kwa kipindi hicho Dully alikuwa kama anamtumia kwamba ku draw ile tension, watu wasikilize kaja.
Nilikuwa na kina AB Skills, Mr Blue, Dully Sykes pia alikuwepo.
Basi mimi mwenyewe nikaa namshangaa, bwana mbona anaimba kisauti fulani hivi? Wakati huo na studio anasimama barabarani watu kibao yani. Nilimuona pale. Then baadaye tunavyoendelea kuonana kwa sababu tuko kwenye industry, ndio akaniambia bana tufanye kitu, ndio tukatoka na ile Dushelele. Sasa tukija kwenye swali lako hilo, yani kuna urahisi wa kufanya kazi na Kiba na kuna ugumu pia. Urahisi ni kwamba yani sauti nzuri anavyoimba, atoki nje ya key.
Urahisi ni nini na ugumu ni vipi?
Ugumu ni kwamba sio mwepesi wa kukubali alichokiimba. Yani ni mtu ambaye anajua kile anachokifanya. Kwa hiyo atakusumbua kwamba kama hichi bado sijaridhika. Yani kuna wakati mimi naweza nikawa nimesharidhika bwana, hapo poa, yeye mwenyewe anajikosoa, which is good, yani kwa mimi producer kwamba nitakuwa nafanya kazi kiurahisi, kwa sababu kama mtu mwenyewe anagundua makosa yake kabla mimi sijayaona, ni mtu sahihi kuliko wale ambao anaimba na itafika time labda mimi tayari nimeshachoka, inabidi nimkaushie huyu, kosa lake labda nitamwambia kesho, labda kwa leo tulale. Huyu ugumu wake ni kwamba akubali mpaka ahakikishe kile kitu amekiingiza kiko sawa.
Kiko sawa.
Na ndio maana unaona tumemaliza hizi nyimbo, of course hiyo ndio producer mwenyewe, kwa sababu anajua anachokifanya.
In other words, anakuwa producer. Yeah.
Kwa hiyo kama hivi tumeimba, tumerekodi nyimbo nyingi tayari, lakini sidhani kama anaweza akakubali tuzipeleke, lazima tutarudi tena kupolish tena. Hilo ndo ambalo nalitarajia, yani nimeshamaliza mixing, lakini akiniambia oh, tuzipitie tena, siwezi kubisha.
Okay.
Yep.
Sawa. Walter, umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana. Sawa.
Yeah.
Kwa haraka haraka tu sasa hivi jinsi ambavyo kumekuwa na producers wengi, muziki iko mingi, na umeanza kufanya kazi na wasanii wengi wakubwa, kina Juma Nature, kina Q Chief, kina Black Rhino, list inaendelea kuwa ndefu sana hapo. Jinsi ambavyo unaona Bongo Flava inavyoenda, we what's your take?
Yeah, of course. Sasa nikiangalia hata kwa kipindi ambacho tunafanya, ingawa ni mkongwe katika game, lakini si sana, kwa sababu tuna kaka zetu wakina Majani, wakina Kameta, nani hao walimu, kina Master J, hao ni walimu wetu.
Yeah. Master J. Yeah.
Lakini kiukweli kwa sasa hivi na kizazi cha sasa hivi ambacho kimeibuka, kuna producers wakali sana, wakali sana nasema tena, na wasanii wakali wapo. Haba kwenye upande wa producers, nikiangalia wale wasanii, yani producers wakali wamesababisha tufikirie tena upya. Yani sio easy kivile zamani, unagonga kidogo kitu lazima ujipange, kwa sababu otherwise unaaibika mtu mzima.
Unapotea.
Yeah, lazima, kwa sababu wanafanya vizuri na wako magetoni tu mtaani. Umeona kuna wengine wanakuja kuomba tu ushauri kwa kutojiamini tu au kutafuta connection tu ya kutoboa, ila ukisikiliza mwenyewe kimoyomoyo unaona huu mzigo, jamaa akipata fursa anatoboa.
Okay.
Yes, kwa hiyo mimi kwa upande wangu inanifanya nisichukulie poa kwenye hii game, kwa sababu tayari imeshakuwa hivyo, afu wasikilizaji wenyewe wanajua kusikiliza nyimbo na wanajua kucomment, wana comment vizuri kabisa, na unajua kabisa huyu anajua. Kwa mfano mtu anaweza akakukumbusha bwana, huu wimbo mmesample huu. Same, yani huyo ni mshabiki, kumbuka ni wa kawaida tu, kasema kuna wimbo mmoja sijui wa mwanamuziki gani sijui huko.
Anajua kabisa.
Sasa umeona, na amejuaje sasa? Ina maana tayari watu washaanza kufahamu, au mtu akiimba hata nje ya key wanagundua, au uwezo wa sauti, bwana huyu sauti yake, wanaweza wasijue kuzitaja kitaalamu zinaitwaje, lakini kosa anaweza kulijua. Kwa hiyo kwa kifupi, yani sio poa poa kivile yani.
Okay. I like that.
The Playlist.